Katika masuala ya siasa, mtazamaji, ni kwamba serikali imeanza kutoa michango kwa makundi ya wanabodaboda na kina mama wanaouza mboga, huku hafla ya kwanza mchango ikifanyika katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu jioni hii. Zaidi ya shilingi milioni 10 zinakadiriwa kutolewa kwenye hafla iliyoongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi. Na kama mwanahabari wetu David Muthoka anavyoripoti ni kwamba katika shughuli ya pili ya kuchangisha kanisani ambapo michango hiyo imekosolewa vikali, huku mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba akisema ni ya kuosha pesa chafu kumradhi.
Umati mkubwa wa waendesha bodaboda na kina mama wanaouza mboga ulikusanyika katika uwanja wa shule ya sekondari ya Karuri katika eneo bunge la Kiambaa kupokea fedha kutoka kwa wandani wa Rais William Ruto. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, mwenzake katika bunge la seneti Aaron Cheruiyot, wabunge Oscar Sudi na John Njuguna Kawanjiku wakiwa miongoni mwa waliohudhuria hafla hii. Wakati wa mchango ulipofika, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alitoa shilingi milioni 3 kwa niaba ya bosi wake Rais William Ruto. Yeye mwenyewe akatoa shilingi milioni 2, mbunge Sudi akatoa shilingi milioni 2 pia, huku Ichung'wah naye akitoa shilingi milioni 1.
Semeni Mama Simba.
Wabunge wengine walitoa kati ya shilingi nusu milioni na shilingi 100,000. Kando na kutoa pesa taslim kwenye mabahasha, wabunge hao walimtetea Rais Ruto wakiomba Wakenya kuwa wavumilivu, kwani serikali inajitahidi kubadilisha hali mbovu ya uchumi.
Yule wakati nyinyi mlikuwa na yule viongozi wenu walikuwa, wakati kuna changamoto mnatuambia patieni time kiongozi, wacha ang'ang'ane, mpatie time, let's give time to leadership. Wakati yetu wako na shida mnasema must go. Netige.
Mumeenda kupanda mahindi, umeongoja, imevunwa, imepelekwa kwa store, imesiagwa, umeweka ugali kwa meza. Wakati ugali umefika kwa meza, mtu anakuambia tupige teke hii ugali, twende tutafute ingine, hatujui. Hiyo inawezekana hiyo?
Lakini Rais Kenyatta alitusukuma kiasi, akakuja Rais Moi na yeye akatusaidia kiasi, akakuja Rais Kibaki akatusukuma kiasi, akakuja Rais Uhuru akasukuma nchi ya Kenya, na sasa Rais William Ruto vile vile kama rais wetu wa tano atahakikisha kwamba amepeleka Kenya mbele, aisongeshe mbele, hata kubali ati miaka yake ile mmempatia iishe na amewacha Kenya mahali ilikuwa wakati amechukua.
Hafla hii ambayo ni ya kwanza tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia mamlakani, pamoja na michango mingine ya viongozi wanaoegemea serikali ikiwemo michango ya kanisa, hata hivyo imekosolewa.
Inaweza kuwa ni ile pesa ya wizi na money laundering ambayo tunasikia Kenya imekuwa flagged, maneno ya money laundering. I'm sure mulisikia Rigathi Gachagua akisema ya kwamba Kenya inatumika kama center ya wizi wa gold ambazo zinauzwa zinatoa hiyo pesa ambayo ni pesa chafu inaitwa money laundering. Na hiyo pesa nyingi ndio tunaletewa on top of the vehicles, ndio unaona rais akipeana ovyo ovyo, ndio unaona akituma hawa akina Sudi na wale wengine walete kwa makanisa.
Najua nimesikia mwingine hapo nje anasema ati sisi ni watu ya money laundering, sijui nini. Hiyo ni yake. Ile mtu tunasafu ni Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Ukitoa unatolea nani? Mwenyezi Mungu.
Jibu hili la Sudi ni ishara tosha kuwa hafla hizi zinatarajiwa kuongezeka kati ya sasa na Agosti mwaka 2027, wakati wa Kenya watakuwa wakirejea kwenye debe. Hafla hii inajiri wiki moja pekee baada ya Rais William Ruto kukamilisha ziara yake ya Mlima Kenya, na inaonekana kama mbinu ya kisiasa ya kuhakikisha kuwa serikali haitapoteza umaarufu mbele ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. David Muthoka, NTV, kutoka eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu.